Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji katika madhabahu hii ambayo Mungu ametupa kuweza kusikia sauti yake. Na kipekee sana ni kukaribisha katika ibada hii ya siku ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Basi ibada hii ambayo inatupa kukumbuka ya kwamba mara baada ya Yesu kufufuka alikaa na wanafunzi wake kwa kitambo, lakini baadaye akapaa. Na tuanze ibada hii katika jina la Baba, la Mungu Baba na la Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Basi katika siku hii ya leo tunaongozwa na Zaburi ya 47, Zaburi ya 47 mistari ile mitano ya kwanza. Zaburi ya 47 mistari mitano ya kwanza. Nami nitasoma katika jina la Utatu. Enyi watu, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lakini pia nampende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tuweze kumuungamia Mungu dhambi zetu, tukitumia ungamo ambalo tumekuwa tukilitumia mara kwa mara, tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. E Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ndugu zangu, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, inatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake na kwa rehema zake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kiti chako cha rehema Bwana na kitazama, magoti magoti napiga pa, nisamehewe, nisamehe.
Mahubiri ya siku ya leo yanaongozwa na neno kutoka katika Injili ya Luka mlango wa 24 mstari wa 44 mpaka ule wa 53. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 24 mstari wa 44 mpaka 53. Nami nitasoma katika jina la Bwana. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafungulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utakao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikiwa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo tunakumbuka habari ya kupaa kwake Yesu Kristo, na tunakushukuru kwa jinsi ambavyo nguvu zako ni za kweli, ahadi zako ni za kweli, lakini pia maneno yako ni amina. Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi tunaposikia ujumbe wa neno la siku ya leo. Tunakusihi Roho Mtakatifu wako akaendelee kutufunika katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. Tumeomba haya tukiamini ya kwamba wewe ni Mungu nasi ni watu wako. Tuko tayari kukusikia, sema nasi. Amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikukaribishe sasa kuweza kusikia neno la Mungu ambalo ni somo ambalo tumepewa kutoka Injili ya Luka kama nilivyosoma mlango wa 24 mstari wa 44 mpaka 53. Somo la mahubiri siku ya leo limejikita katika suala la kupaa kwa Kristo, na tunafahamu kabisa ya kwamba kupaa kwa Yesu Kristo ni tukio muhimu sana katika imani ya Kikristo, lakini pia katika dini ya Kikristo, lakini pia katika madhehebu ya Kikristo, kwa sababu hili ni tukio ambalo linaadhimishwa siku 40 baada ya Yesu kufufuka au baada ya Yesu baada ya Pasaka, siku 40 baada ya Pasaka. Tukio hili linahusu sana Yesu Kristo kupaa mbinguni baada ya kufufuka kwake na kumaliza huduma yake hapa duniani. Alimaliza huduma yake hapa duniani baada ya kuhakikisha kila kilichokuwa kimeandaliwa au kimepangwa katika mpango mkakati wa Mungu tangu kuumbwa kwa dunia na tangu Yesu Kristo alipozaliwa mpaka Yesu anapokuja kufa pale msalabani, akifufuka siku ya tatu, anakaa na wanafunzi wake baada ya kufufuka. Tunaona kwamba hili ndio hitimisho lake anapopaa, ndio mwisho wa mpango mkakati mzima wa kiroho katika ufalme wa Mungu juu ya maisha yetu na kukombolewa kwetu na kuitwa sehemu ya wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Katika historia ya Ukristo au ya imani yetu ya Kikristo, kupaa kwa Yesu Kristo kunachukuliwa kama hitimisho la maisha yake ya kidunia na kuanza utume wake mbinguni baada ya kufufuka. Lakini pia kupaa kwa Yesu Kristo kunamaanisha kuwa alirudi katika utukufu aliokuwa nao kabla kufanyika mwanadamu na kuzaliwa na Bikira Mariamu. Na ningesema tu kwamba hili ni tukio linaloashiria ushindi wa Kristo dhidi ya dhambi na mauti na kuthibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Na ndiyo maana tunaona anarudi tena kule kule alikotoka kwenye kiti cha enzi, na sasa anakaa pamoja naye Mungu ambaye ni baba yake. Jambo la kujifunza katika maandiko haya tuliyosoma kutoka Luka mlango wa 24 mstari wa 44 mpaka 53, natamani tuone tunashuhudia Yesu akiwafunulia wanafunzi wake jinsi maisha yake, kifo chake na ufufuo ulivyotimizwa, ulivyokuwa umetimia kulingana na kutimizwa kwa unabii na maandiko ambayo yaliandikwa juu ya maisha ya Yesu, Kifo chake na kufufuka kwake. Na hapa tunaona akisisitiza kuwa kila kilichoandikwa kilitakiwa kutimia, kilitakiwa kutimia. Kila kilichoandikwa kilitakiwa kutimia. Hii inatufundisha kwamba katika maisha yetu tunakabiliwa na mambo mengi yaliyoandikwa, mambo mengi yaliyoandikwa kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya hatima ya maisha yetu, kwa ajili ya hatima ya familia zetu, kwa ajili ya hatima ya kazi zetu. Hii inatufundisha wazi kabisa kwamba katika maisha yetu tunakabiliwa pia na mambo mengi ambayo hatuyajui, ingawa yapo na yamebeba thamani ya maisha yetu, ama yamebeba kesho ya maisha yetu, au yamebeba leo ya maisha yetu. Na tunaona wazi kabisa kupaa kwake Yesu Kristo kunatukumbusha kwamba ingawa alikamilisha kazi yake duniani, anaendelea kutenda kazi kama kuhani mkuu na mpatanishi kule mbinguni, akituwezesha kushinda mabaya na kufikia uzuri ulioandikwa kwa ajili yetu. Angalia hili neno, anatusaidia kufikia uzuri ulioandikwa. Maana yake kuna ubaya ulioandikwa, lakini Yesu yuko tayari kutusaidia uzuri ulioandikwa. Yuko tayari kutusaidia kufikia katika yale mazuri yaliyoandikwa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa nini ninazungumza hili? Yesu anazungumza, anasema, lakini ilikuwa ni lazima maneno yangu yaliyoambiwa nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ilikuwa ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati, Musa na manabii. Sasa mimi na wewe sijui yameandikwa wapi mambo yetu, yameandikwa wapi mambo ya koo zetu, yameandikwa wapi mambo ya familia zetu, yameandikwa wapi mambo ya kesho yetu. Mimi na wewe hatujui, lakini kupitia Yesu Kristo anatufundisha kwamba katika maisha ya hapa duniani kuna kitu kimeandikwa, kuna jambo limeandikwa, kuna maisha yameandikwa, kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yetu kimeandikwa mahali. Na kama kimeandikwa mahali, ina maana kabisa kwamba ni lazima kitatimia. Sasa sijui ni kizuri ama ni kibaya. Na msisitizo wangu sana katika siku ya leo ni juu ya kitu kilichoandikwa katika kutimia kwake. Na ningesema kwamba kuzuia mabaya yasitimie au kuzuia mambo magumu yasitimie kunahitaji utambuzi na uelewa wa kile kilichoandikwa. Kwa sababu kama haujui kilichoandikwa juu ya maisha yako, ningezungumza kwa lugha pana zaidi, kama haujui kusudi la maisha yako hapa duniani, chochote kinachosemwa, chochote kinachoendelea katika maisha yako, unaweza kukiona ni cha kawaida na usione kikikusumbua. Kwa nini? Kwa sababu haujui kusudi na haujui ni nini kimeandikwa kinyume ya kusudi ulilolibeba, na haujui ni nini kilichoandikwa sambamba kinachosaidia katika kuimarisha kusudi lililo ndani ya maisha yako. Kwa nini nakuambia hapa? Natamani uone umuhimu wa kuchunguza, umuhimu wa kujipembua, umuhimu wa kujitazama, umuhimu wa kuhakikisha katika maisha yako unajitathmini ili kuweza kuchukua hatua ya makusudi katika kubadili mwelekeo wa maisha yetu na kujenga mawazo chanya. Ikiwa yalikuwa yapo ambayo sio chanya, maana yake tunahitaji kuchunguza ili kujitathmini na kubaini kama mawazo yetu ni chanya na kama tunajenga maisha yetu ama tunabomoa. Yesu anasema ilikuwa maneno lazima yatimie. Ndugu zangu, hatuwezi kukwepa. Kama kuna jambo liko nyuma yako lililoandikwa, huwezi ukalikwepa mpaka umejua namna ya kumwamini huyu msoma dira anaitwa Yesu, namna ya kumtegemea huyu anayejua jana yako iko wapi. Mimi na wewe tusingejua kwamba tulikuwa katika dhambi na tulikuwa watumwa mpaka Mungu alipotuonyesha kupitia pendo lake ndani ya Yesu, ndipo tukaweza kuelewa. Kwa unaweza ukagundua kwamba kuna mambo mengi sana katika maisha yetu ambayo kwa namna moja ama nyingine hatuyajui. Na tunawezaje kuyajua? Ni kwa njia ya kumtegemea Yesu, lakini pia na kumtegemea Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kutufunulia hata mambo ya sirini. Na kila tukio, ningesema, lililo zuri au baya, linatoa fursa ya sisi kujifunza na kukua kutoka hatua moja Kwenda hatua nyingine. Haijalishi umekutana na magumu mangapi, haujalishi umekutana na mazuri mangapi, lakini katika hayo yote, pande zote mbili, kumbuka zinatuhusu, kwamba kuna upande mzuri ambao tumeupitia, lakini ndani yake kulikuwa na fundisho. Kuna upande mbaya ambao tumeupitia, lakini ndani yake kulikuwa na fundisho. Na kuna upande mzuri tuliopitia. Usitufanye upande mzuri au mambo mazuri tuliyopitia yakatupumbaza na kutufanya tubweteke. Lakini katika hata mazuri unayopitia, tafuta jambo la kujifunza katika hayo. Ninapoelekea mwisho, natamani kujua tu kusema tu kwamba katika historia hii ambayo ya kimaandiko ambayo tunaiona ikimweleza Yesu, tunaona jinsi ambavyo mambo mbalimbali yaliyomhusu Yesu yalitimia na yanatufunza kuhusu kusudi, lakini pia yanatusaidia kuona imani yetu, lakini pia yanatusaidia kujua kwamba kuna umuhimu wa kutafakari juu ya hatima ya maisha yetu. Lakini pia ni vizuri kuangalia kusudi, imani na hatima yetu iliyofichwa. Ni vizuri kuitafuta, kwa sababu kuna imani ambayo tunahitaji kuwa nayo, kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yetu, na kuna hatima ambayo Mungu anaikusudia, ambayo kwa namna moja au nyingine maandiko tusiyoyajua, yaliyonenwa, yaliyoandikwa na watu tusiowajua, yanawezekana kabisa yameficha kile kilicho kizuri tulichotakiwa kukijua ili tukiishi na tukitunze. Kama vile jua linavyochomoza na kutua na nyota zinavyoangaza usiku, maandiko ya maisha yetu au kilichoandikwa kwenye maisha yetu yanatimia. Ni lazima yatimie yakiwa na nguvu isiyo kifani, tukiwa tayari au la. Kwa hiyo haijalishi ni mabaya, haijalishi ni mazuri, lazima yatatimia. Lakini ni pale tu tutakapoweza kuchukua hatua ya kumtegemea Kristo, ndipo Yesu Kristo atatusaidia yatimie katika uzuri wake na kuyaondoa mabaya yote. Kama vile ambavyo tunafahamu kabisa kwamba tunapojifunza kutokana na Yesu Kristo, tunagundua wazi kabisa faida za kutimia kwa maandiko katika maisha yetu. Moja ni kuimarisha imani kama msingi usiotikisika chini ya miguu yetu. Hili ni jambo la msingi, kuimarisha imani yetu. Yesu anataka kutuimarisha imani na kutuonyesha kwamba hatutakiwi kuvunjika na kupoteza matumaini, bali tunatakiwa kumtumaini yeye siku zote za maisha yetu. Lakini pili ni kuelewa kusudi la maisha, kama vile ambavyo mtu anaitazama na kuisoma ramani inayoongoza safari yake. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa kusudi la maisha yetu. Tukijua kusudi letu, tutajua pia na tutaelewa viashiria vyote vya vitu ambavyo vinanyemelea maisha yetu na ustawi wa kusudi ambalo Mungu ametupa. Lakini jambo la tatu ni kuwa na mtazamo chanya kama taa inayoangaza giza ambalo linazunguka maisha yetu. Kuwa na mtazamo chanya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, jitahidi sana kwenye maisha yako kuwa na mtazamo chanya. Na Yesu licha ya kwamba alikuwa anajua atakufa, lakini bado alikuwa na mtazamo chanya. Alipokuwa msalabani bado alikuwa na mtazamo chanya. Alipokuwa amefufuka bado alikuwa na mtazamo chanya. Hata leo tunapokumbuka siku ya kupaa kwake, bado matumaini makubwa sana anayotuachia ni kutujengea mtazamo chanya ambao ni sawa na taa inayoondoa giza. Maandiko ya maisha yetu au yaliyoandikwa, yaliyo na mchanganyiko wa furaha na huzuni, yanatufundisha kuwa na subira, kuwa na uvumilivu na kujifunza bila kuchoka. Kama vile mchonga au mchongaji anavyochonga sanamu kutoka kwenye mwamba au kutoka kwenye mti, maandiko yanatuchonga sisi, ndugu zangu, kututoa kwenye uzoefu wa maisha, kuwa viumbe kamili, kuwa na sura ambayo Mungu aliikusudia. Hivyo tunajifunza kutokana na kutimia kwa maandiko ya Yesu na kuyatumia kama dira ya kuelewa na kujifunza kutokana na matukio ya maisha yetu. Katika maisha yetu pia kuna mambo magumu, mazito, hayatafanana na ya Yesu, lakini na sisi tumeambiwa iko dhiki.
Hayo mambo yote magumu yako ndani, yamefungwa ndani ya hiyo dhiki. Katika hiyo dhiki tukumbuke ya kwamba tunapata nafasi ya kujua dira ya maisha yetu. Usitafsiri kila wakati kwamba ni jambo baya. Kwa kumalizia, ningesema tu kwamba sisi ni waandishi wa hadithi zetu wenyewe, na ya kwamba tunahitaji kumtegemea Yesu. Tunaweza kuandika, tukimtegemea Yesu tunaweza tukaandika maandiko mapya juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, mataifa yetu, juu ya vyama vyetu, juu ya madhehebu yetu na makanisa yetu. Tuna uwezo kabisa wa kuandika kitu kipya. Na hili ni kwa sababu Mungu ametupa uhuru wa kuchagua jema na baya. Kwa hiyo tukiamua kuchagua jema, basi tutaliandika lililo jema. Hata waje watu wa aina gani kufuta, hawataweza kufuta, kwa sababu tuko ndani ya Kristo ambaye akisema ndio itakuwa ndio forever. Hivyo ingawa hatuwezi kudhibiti kila kitu, tunaweza kuchukua hatua za kujenga maisha tunayotaka au tunayoyatarajia, hayo tunayoyaona ndani ya mioyo yetu. Usikate tamaa. Basi Mungu aliye mwaminifu, aliyetupa nafasi ya kujifunza neno hili, aendelee kutuimarisha na kutukumbusha ya kwamba yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yuko tayari kutubadilisha hata leo. Yuko tayari kushughulika na magonjwa yetu hata leo. Yuko tayari kutubadilisha historia mbaya ya familia zetu hata leo, kwa sababu anaishi. Alikufa akafufuka siku ya tatu, na sasa yu hai na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, lakini pia anatawala katika hicho kiti alichoketi, lakini atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Kwa hiyo anaishi jana, anaishi leo na anaishi kesho. Basi kwa kumaliza, tutaomba maombi haya ya sala kuu kwa ajili ya ibada hii ya kupaa, na kisha tutapokea baraka. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema na huruma, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ilidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake. Ulimwenguni mote imani yetu iendelee kuzidi. Lakini kipekee tunaziombea serikali zetu, uzipe neema, zituongoze katika mema yote, na nchi zetu ziwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu. Jambo moja tunaomba, tusipatwe na mabaya. Hata tujapopatwa na mabaya, tupe nguvu ya kuweza kuyashinda. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu. Kipekee tukiendelea kumkumbuka dada yetu Anita ambaye Mungu amelala kitandani. Tunaomba aendelea kumgusa mahali alipo katika jina la Yesu. Wewe Yesu Kristo ambaye ulifufuka, tuna uhakika kabisa ndani yako kuna nguvu ya ufufuko mpaka leo inaishi ndani yako. Kwa tunaomba ukamuhuishe mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe mzima hapo ulipo kitandani katika jina la Yesu. Ukamsaidia hata madaktari ambao wanamhudumia. Ukaendelea kuwapa maarifa na uwezo wa kuona tumaini ndani yako. Yawezekana matumaini yao yamefika mwisho, lakini Yesu nasema wazi, lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. E Mungu, tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Nasi tunaungana pamoja kama ulivyotufundisha tukiomba tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamea waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Ndugu zangu, kwa kuwa mnamwamini Mungu katika maisha yenu, ya kwamba yeye ni Mungu wenu na kimbilio la kweli na la uhakika, basi pokeeni baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.